Mtazamaji wa Cawabe Sports, mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Idrisa. Kubwa zaidi nipo na shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club mnyama, Mzee Mwenda. Anataka kuzungumza mawili matatu juu ya mwenendo mzima wa timu yake ya Simba Sports Club mnyama ambao wanakwenda kumaliza ungwe ya mwisho ya mchezo wa kimataifa katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam bila ya mashabiki mara baada ya kufungiwa. Simba Sports Club mnyama atakuwa uwanjani dhidi ya CS Constantine. Na ikumbuke tu kwamba Constantine ndio timu pekee kwenye kundi ambayo haijawahi kufungwa na Simba Sports Club mnyama. Nipo na Mzee Mwenda hapa, anayo mengi kweli kweli ya kuzungumza na mashabiki wenzake wa timu ya Simba na wa Tanzania kiujumla. Mzee Mwenda, habari yako?
Safi. Kwanza nikwambie, kwanza ufute kauli kwamba shabiki wa Simba, kuna vitu umepunguza vyeo. Mwanachama wa Simba na kocha wa mpira mwenye diploma D Sawa, rudia hivyo, weka vigezo kwanza hivyo.
Ya mpira.
Wewe unasema shabiki wa Simba kienyeji,
Shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, kocha wa CAF
kocha wa CAF mwenye diploma D na mwanachama wa klabu ya Simba.
Pole sana lakini.
Sio, sijaumia, sina
Mmefungia mashabiki.
Hiyo haisaidii shabiki achezi, anaongeza shamla shamla kama kachumbari kwenye mboga, si mboga ni mapambo.
Na nasema bahati yenu kwa sababu tayari mshafuzu. Ingekuwa mjafuzu basi mngetolewa labda.
Bahati ilikuwa ya nani? Kama Sio bahati, kama si bahati yenu.
Simba.
Ilikuwa bahati ya nani?
Ulisema kwamba
Umesema bahati yenu, bahati hiyo ilikuwa kwa ya nani?
Yeye Simba bahati yenu.
Bado hujani, nimekwambia unasema bahati yenu mmeshafuzu.
Yeye bahati yenu.
Ni kawaida yetu kufuzu. Ndio maana watani walituambia mwaka robo. Sisi ni watu wa kufuzu kucheza robo, hii robo ya sita.
Kwa hiyo mnaishia robo safari hii.
Nakwambia ndio maana watani walituambia mwaka robo. Sisi ni kawaida yetu kufuzu kucheza robo. Sio bahati yetu, sio tumebahatisha. Tupo tayari, wenzetu wanajitafuta, si tumesha kwenda. Hauoni kama ni ufahari na uwezo wa Simba?
Ulisema kwamba Simba tuna kosa lolote kwa sababu sisi walituanza, ndio maana CAF imekaa kimya na hatimaye mmefungia.
Hiyo ni kawaida kufungiwa. Watu kweli wanachama walibeba viti. Kwanza sheria inasema unapopigwa ngumi usirudishe. Mtu kakukanyaga uwanjani. Katika ndio maana fair play, tuna bendera ya fair play ndani kila uwanja wote wa mpira kuna kufanyika mashindano. Kwa hiyo mtu anapokupiga, anapokata hata miguu yote kwa pamoja, wewe hutakiwi umrudishie ili refa aweze kuchukua action. Sasa wewe ukarudishia, walianza tukawarudishia, sasa ni kosa. Na wakaonyesha wametumia picha zile na Constantino ndo amezipeleka kafu. Hawa watu sisi tunahofia kwenda kucheza kwao, tunaweza kufanywa kama tulivyofanya, na kafu imechukua hatua. Ni sahihi, tumekubali hatua aliyochukua ni sahihi kwa Simba, ila mnyama amesha kwenda na ataenda kucheza, ataenda kutengeneza nafasi ya kuongoza kundi A, atakuwa ni kiongozi wa kundi A. Constantino watake watapigwa. Hata pamoja tunajikongoja, lakini atapigwa.
Anasema timu yenu lakini tia maji tia maji ile.
Haijatia tia maji. Ni wachezaji wako vizuri, ni kocha anapunguza kasi ye mwenyewe, lakini sio tia maji. Haijabahatisha.
Sasa tunakubali.
Mtu ameweza kumgonga Uarabuni, tumeenda Angola tumedraw. Kwa hiyo ni kitu kikubwa cha kujivunia kwenda robo bado ukiwa na game moja, ni kitu kimoja cha kujivunia. Ni furaha kwangu.
Kuna kipindi ulikuwa kocha muelewi kabisa, safari hii kidogo angalau umeanza kumuelewa.
Bado sijamuelewa, tuna wachezaji vyuma, bado hajanipa spidi. Timu kuingia kwenye 18 inajivuta, hatujawa na kasi. Napenda kasi. Kasi. Hii kasi nilikuwa nayo nilipohojiwa mwaka juzi, nilitamka kasi. Pasi ni gusa, achia, nyosha. Na Yanga wameniibia hilo, na hilo sisahau kulihoji. Na wadai Yanga engineer afanye chochote cha kuweza kuniingizia chochote ndani ya akaunti yangu inone. Hii gusa achia ni ya kwangu.
Kwa nini? Gusa achia ndio kwako?
Ni mimi muasisi niliyoianzisha miaka 5 iliyopita.
Kweli?
Gusa achia. Na
Vipi kwanza hivi kwa sijakuuliza swali moja. Tayari umekwisha changia mchango wa mashabiki kulipia timu yako?
Kama kawaida.
Umelipia kweli?
Tawi limeshanitumia hapa. Nimeshatuma hela. Kwa nini situme simu na mimi ni Simba Sports?
Yeye amedai hajasema kwenye swala la tawi, amesema moja kwa moja kwenye simu yako. Sasa matawi yamekuja kuja.
Sisi waga tuna utaratibu matawi yetu, matawi letu waga linachanga hela kwa pamoja, tunakusanya hilo hela inatumwa kule. Wanachama wote wa tawi letu tunakaa tunajadili, tunakusanya pesa, mtunza hazina anaziwasilisha. Hiyo ni kawaida yetu sisi.
Maana kijani kijani kwenye anajua kuna tawi la Yanga labda kwenye simu.
Tawi la Yanga wapi?
Hamna tawi la Yanga?
Akili yako sio nzuri.
Mzee Mwenda, tuachane na hayo. Sasa mnakwenda Jumapili kucheza dhidi ya SS Constantine, mechi ambayo mshafuzu. Unadhani itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa mchezo mgumu. Kwa sababu ila Simba kushinda atashinda hata iweje, mvua inyeshe isinyeshe, Simba anashinda. Simba ataongoza ligi kama kawaida katika kundi lao, atakaa juu.
Unadhani kwa uwezo wa Simba, unadhani kwamba wana deserve kwenda wataendelea kwenda mbele zaidi?
Kama kawaida Simba haishii robo mwaka huu, tutakwenda mpaka nusu, na Simba ikizichanga vizuri, naona kutangaza ubingwa katika kombe la shirikisho mwaka huu Simba tunaweza kutangaza ubingwa, kuchukua kombe.
Che Malone Fondoh, mtu ambaye anaangusha sana mara nyingi, anajitoa pasi mwenyewe. Pasi za mwisho mara nyingi yeye ndiye anakuwa mtu wa mwisho kwa kwenda kuathiri Simba Sports Club mnyama. Una neno gani kwa upande wake? Sababu tayari ameshaomba radhi.
Unajua wana Simba, kitu nilichokigundua kuna misumari inatumika ndani ya klabu ile. Katika ile namba kuna watu inatakiwa tumtoe. Kuna mtaalamu mmoja ameniambia kuna mchezaji mmoja tulimchukua Zanzibar, nafikiri kuna uswahili unaoendelea juu ya mchezaji wetu Fondo ambaye ni back four. Kuna uswahili unaendelea, nafikiri si kawaida yake.
Kuna uswahili unaendelea. Ulisema kwamba dirisha hili la usajili Feitoto anakuja Simba na Manula anaenda Azam. Dirisha jana limefungwa. Sijamuona Feitoto wala sijamuona huyu mchezaji ambao ulisema wewe Manula akielekea Simba.
Bado yupo tayari, atatangazwa. Atatangazwa muda wote.
Muda wote sasa. Kwa nini wakati dirisha lishafungwa?
Hata limefungwa tulishamsajili.
Kwa nini amesajili vipi wakati mchezaji bado yupo Azam?
Subiri leo atatangazwa leo.
Leo tayari dirisha limefungwa.
Hata likifungua document tumeshamaliza.
Mmeshamaliza kila kitu.
Yeah.
Lakini mbona Manula bado tunamuona yupo Simba Sports?
Nani amekwambia? Uliona tulisafiri naye?
Bado ya dirisha hivyo bado yupo Simba.
Unaweza kukamilisha document zote kasubiri kusema, kumuonyesha tu basi. Lakini document zote tumeshamaliza. Yule ni mchezaji halali wa Simba.
Lakini Azam amekanusha bwana, Feitoto ni mchezaji wa Azam.
Hawa wameongea sasa, subiri leo saa 12 mpaka siku kukuche leo tarehe ya kesho tarehe 10 na leo 16. Subiri mpaka tarehe 17 utaona mabadiliko makubwa yametokea.
Lakini umeiona Yanga kikosi chao hatari.
Yanga wamezinduka, wamerudi katika mfumo. Wamerudi na kasi mpya. Gamondi alikuwa na zurura na wachezaji Night Club, wakawa wamepunguza formats, lakini sasa hivi naona fitness yao iko juu. Wamejituma zaidi kurudi katika utawala wao, kurudi katika hali yao ya awali. Imekuwa nzuri kwa sababu nilivyoona walivyocheza na Ibenge, wamerudi katika mfumo wao ambao waliocheza na Mamelodi Sundowns, ni Mabrazili wa Afrika. Kwa wamerudi katika kiwango chao kile kilikuwa kina walichokuwa nacho toka awali. Kwa hiyo wako vizuri Yanga.
Basi mimi nikushukuru sana mzee Mwenda.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.